Mtazamaji wa Manara TV, hujambo? Karibu kwenye mwendelezo wa exclusive mbalimbali kutoka hapa. Langu jina ni Umu Mdoe na nyuma ya kamera kama kawaida yuko Chuda 99, na leo ni Septemba mosi 2025 na nimepata nafasi ya kukutana na shabiki wa klabu ya wananchi Young Africans kuzungumza naye mengi, na hii ni mara baada ya safari ya kuelekea pale jijini Mbeya Kyela, ambapo walipeleka makombe ya msimu uliopita, msimu 2024 2025, takriban makombe matano yalienda pale mashabiki wa Kyela jijini Mbeya na wakapata nafasi ya kuyaona, kupiga nayo picha. Tumerejea sasa Dar es Salaam kuendelea na mengine mengi ikiwemo pia kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itakuwa ni Septemba 16, lakini ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la mabingwa barani Afrika. Bwana, nipo na Kizinga, bila shaka unamuona hapo akiwa na uzi mpya wa wananchi Young Africans, uzi ambao una mwaka 1995 lakini una 90. Hii inamaanisha nini? Kwanza tuanzie hapa.
Yes, kwanza kwenye 1995 35, yes, nashukuru kwa kunikumbusha.
35.
35 ni umri wetu sisi Dar es Salaam Young Africans ilipozaliwa, ilivyoanza. Na hii 90 kwa wale ambao hawajui ni miaka yetu. Kwa hiyo sisi tuko ndani ya uhalisia wa jezi zetu. Ni miaka yetu sisi ambayo tumeifikisha mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ikikupendeza sisi ni vibabu fulani hivi vya Jangwani, wakongwe wa Jangwani.
Wakongwe.
Achana na vibibi vizee vya Turini. Sasa vya Jangwani. Hatari, hatari.
Hatari kweli kweli. Mbali na jezi nimeona mkononi hapa una uzi, na mara nyingi tunamwona kapteni wa timu ndio anakuwa anavalishwa ikiwa pale kwenye dakika 90. Na aliyopo hapa ni rais, injinia, mhandisi Hersi Said, na kuna alama ya C ikimaanisha kapteni, si ndivyo?
Ndio.
Kwa nini kapteni awepo hapa?
Na huyu hajakaa hapa hapa tu.
Rais.
Ukigeuza hivi tena utamkuta hapa amekaa.
Ni yeye. Hapa kalasuti. Kwa nini rais?
Hatari. Asante kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa ni mfanyaji mzuri wa kazi. Kwa sababu ni kwa miaka mingi tulikuwa tunahangaika sana. Unaweza wewe ukawa ni shahidi, tumehangaika sana takriban miaka 4 hivi tukiwa tuna haso, tunajaribu kujitafuta huku na kule. Lakini Mungu Swasmani akatuletea zawadi ya kiongozi huyu Engineer Hersi, ambaye amekuwa ni kiongozi anaunganisha sana kila eneo. Amekuwa akituunganisha wanachama na mashabiki, amekuwa akiwaunganisha viongozi wenzake mbalimbali, amekuwa akipambana sana kuhakikisha furaha ya wananchi, furaha ya wanayanga inaendelea kusalia pale pale. Unaweza ukaona namna gani wakati mtani wetu akiwa anachukua makombe mara 4 mfululizo, yeye alikuwa kwenye ujenzi wa timu. Anaweza akawa na bomoa kikosi anajenga, na bomoa kikosi anajenga. Lengo ni kupata ile timu ambayo itakuwa iko bora. Lakini alifanikiwa katika hilo, ndio maana unaona mpaka sasa hivi tumekuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ametupambania sana, ambaye anaendelea kulinda furaha ya wanachama wa Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wake. Kwa hiyo tumpongeze sana. Kwangu mimi binafsi kama nahodha wa mashabiki, ilinipendeza sana kuona kwa namna ambavyo amekuwa anatupambania, namna ambavyo amekuwa anajitoa. Anaweza akaacha majukumu hata ya familia, akaenda kuyajenga majukumu ya wanayanga, akaenda kupambana na furaha za wanayanga. Nilifurahi sana kwa sababu zamani nilikuwa na maumivu, lakini baada ya kuona utendaji wake wa kazi umekuwa mzuri zaidi, ilinipendeza sana nikaamua kumweka hapa. Na sio yeye tu, hivi ninavyo vitatu.
Okay.
Yes, Usinga ziko tatu, kwa maana ya kwamba yeye yupo hapa na huku nimempa nafasi mbili, lakini pia kuna usinga mwingine wa GSM nao pia upo, lakini mwingine ni wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ilinipendeza naye pia nimemweka kwenye usinga ambao utatumika siku ya kilele cha mwananchi siku ya Ijumaa. Kwa hiyo yes, na niwapongeze sana viongozi wetu kwa kweli wanafanya kazi, na kuna kitu cha kujifunza hapa ndugu yangu.
Tarehe 12.
Hichi kitu inatakiwa liwe darasa na kwa upande wa pili wajifunze.
Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana kwamba unaweza ukaona namna utendaji wa kazi mzuri wa Engineer Hersi. Juzi fainali za Chani, unaweza ukamwona Engineer Hersi alikuwa yupo Kenya akiwa na baadhi ya viongozi wa mpira duniani, akiwemo rais wa FIFA, akiwemo rais wa shirikisho la mpira barani Afrika. Yes, wakiwa wanaujenga mpira wa dunia na kujenga mpira wa Afrika pia. Wakati huo huo Engineer Hersi akiwa huko, Arafat, makamu wa rais Arafat alikuwa na viongozi wa matawi yote kwa ajili ya kuratibu mipango kuelekea kwenye wiki ya mwananchi. Unaweza kuona namna gani wamegawana majukumu, akishirikiana na msemaji wetu Ali Shaban Kamwe kuratibu mipango hiyo. Lakini licha ya hivyo, unaweza kumuona mkurugenzi wa mashabiki na wanachama Ibrahim Samuel, muuza matofali almaarufu, akiwa Mbeya na wanachama na mashabiki wote wa mkoa wa Mbeya, huku wakifurahi na kulipia ada zao na kukata tofali na kulipia tofali. Umeelewa? Wakati huo pia wakiendelea na kununua tiketi Ajili ya mchezo wetu, kwa ajili ya siku ya sikukuu yetu ya siku ya Ijumaa tarehe 12. Lakini wakati huo huo haikuishia hapo. Boss GSM, bosi kabisa, ambapo angeamua kukaa nyumbani akatulia, lakini ilimpendeza na yeye kuona hapana, vijana wangu, kikosi kazi changu kiko sehemu mbalimbali, nami pia niende Avic Town. Akaenda Avic Town, unaweza wewe ni shahidi, uliona wakati kuna mchezo unachezwa wakati wa mazoezi, alifika pale na miongoni mwa sehemu ambapo alikuwa amekaa, alikaa kwenye kiti cha plastiki. Wewe umeona amekalia kiti cha plastiki kiasi kwamba hata nyumbani kwake hakuna kiti kama kile. Lakini aliacha majukumu yake akaenda kuangalia kikosi ambacho ametia hela kukisajili, wachezaji ambao amewaandaa kwa ajili ya msimu, umeelewa? Kwa hiyo naye pia aliacha majukumu yake akaenda kuangalia vijana. Unaweza ukaona viongozi wa Dar es Salaam Young Africans ni kiasi gani wamekuwa wanawajibika kwenye majukumu yao mbalimbali. Labda nikuulize wewe, viongozi wa upande wa pili, nani amekwenda wapi? Nani amekwenda wapi? Zaidi ya wale waliotoka hapa, kikundi cha wahuni kikatoka hapa, kikaenda wapi? Sijui ni Iringa, Mafinga.
Mafinga.
Yani wametoka hapa magari takriban 15 16 wanakwenda Mafinga, lakini pale Mafinga wanaonekana wao tu ndo wamejaa. Yaani watu waliotoka Dar es Salaam ndo wanaonekana pale usiku wanazagazaga, tunaambiwa umati wa watu kutoka Mafinga umewapokea. Nani kakupokea?
Kwa hiyo nataka kusema hawana watu.
Walikuwa wao peke yao tu. Alafu unakwenda kule ni safari ya hasara. Ushawahi kumuona mtu anakwenda umbali mrefu alafu anarudi hana kitu? Ndo wao. Sasa wewe unakwenda kule, mtu kama yule msemaji amekwenda kule, alafu kule alikuwa anaenda kufanya nini? Na nini ambacho kilienda kufanyika kwa faida ya klabu?
Sikuzindua wiki ya Simba Day.
Faida ya klabu iko wapi? Ndio nachouliza mimi, faida ya klabu iko wapi? Hebu mwangalie Ibrahim Samuel, mkurugenzi huyu, anakwenda na timu yake Mbeya kule, wanakwenda kwa ajili ya kuingiza kipato kwenye mfuko wa Dar es Salaam Young Africans. Watu wanalipia ada zao, watu wanajisajili kwa wingi, klabu inakuja kupata kutokana na rasilimali watu walioko kule. Hasa wao kule wamekwenda walivyokwenda na wakarudi kama walivyorudi bila faida yoyote.
Bwana, hapa hapa kwenye jezi nikigusa hapa hii jezi unaenda nayo wapi na unajisikiaje kupata uzi mpya wa msimu mpya?
Hii jezi kwanza inanipa kibali cha kwenda kila sehemu. Ni mtoko. Mtoko ambao unaweza nikaenda nao kila sehemu. Si umeelewa? Hususan ni msikitini pia nakwenda. Msikitini hii jezi nakwenda nayo. Haina vitu vingi. Ni hapa, hapa na hapa basi shughuli imekwisha. Umeelewa? Lakini jezi ya ndugu yetu aliyozindua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika ile jezi nawaambia kabisa, hata nyinyi watoto wa Kiislamu, hiyo jezi usiende nayo msikitini. Nakwambia kabisa usiende nayo msikitini jezi hiyo. Mimi nakwambia kabisa sikufichi, usiende nayo msikitini jezi hiyo kama unataka kwenda kupata radhi za Allah. Msikitini usiende nayo. Umeelewa vizuri? Yakulu rasulu kullu muskir hamru haram, amesema Mtume, kila chenye kuashiria urevi ni haramu. Nenda kaangalia mbavu ya kushoto, kuna pombe pale, unaruhusiwa kwenda nayo msikitini hiyo?
Hairuhusiwi.
Huwezi kwenda nayo. Kwa hiyo kaa ukijua siku utakapotaka kwenda msikitini, vua uwe na mfuko, weka pembeni. Unavaa jezi kama hiyo.
Kizinga, wakati mnatangaza, nianzie hapo nilipoishia.
Naam.
Bwana Kizinga, wakati wananchi Young Africans mnaambiwa kwamba siku fulani tunakwenda kuzindua uzi wa msimu 25-26, kila mtu alikuwa na shauku ya kutaka kufahamu utakuwa uzi wa aina gani. Lakini kwa upande wa pili uzi ulivuja, na ni msimu wa tatu mfululizo tunashuhudia uzi ukivuja na unakwenda kutambulishwa ule ule. Kitu gani unahisi kinakosekana kwenye uongozi wa wapinzani kiasi kwamba kila msimu jezi zinavuja?
Kitu ambacho kinakosekana ni namna ambavyo naweza nikasema ni nidhamu ya kazi na utiifu. Ndio maana ninasema wana vitu vingi vya kujifunza kutoka Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans namna ambavyo Engineer Hersi amejitengenezea na pamoja na Arafat makamu wa rais, kina Alex Ngai, wale wote wametengeneza nidhamu ya hali ya juu wakishirikiana pengine na CEO Andrew Mtini, wametengeneza nidhamu ya hali ya juu sana. Mimi nimebahatika kufahamu baadhi ya viongozi wengi sana Dar es Salaam Young Africans. Kwa namna ambavyo Engineer Hersi amefanya, kumekuwa kuna adabu kubwa mno. Yaani idara ya habari wanaheshimiana sana, wanamheshimu Ali kama mkuu wa idara ya habari. Wote wale wakina Ruata na wakina Priva, umeelewa bwana? Wengi mule wanaheshimiana, wakina Muvaibu, umeelewa bwana? Wote wanaheshimiana, wakina Perumbe, wote safi. Hakuna anayemdharau mwenzake, umeelewa? Ukija kwenye idara ya wanachama na mashabiki, wote nao huku heshima, saruti, wanamheshimu mkurugenzi wa wanachama Ibrahim, wakina Jimmy Kindoki, wote hao hapo wanawaheshimu viongozi wale. Yaani ina maana kila sehemu Heshima ipo hali ya juu. Kwa namna ambavyo Engineer Hersi ametengeneza misingi mizuri ya heshima kwa viongozi wote na kila mtu ambaye ni staff wa Dar es Salaam Young Africans, huwezi kuona tofauti yoyote, huwezi kuona hicho kitu kinatokea. Na namna ambavyo GSM mwenyewe mwenye dhamana na biashara yake, kwa namna ambavyo amejitengenezea dunia yake ya kulinda brand yake. Nimemsikia jana mwenyekiti wa Makolo akizungumza, ni kama alikuwa anafoka, alafu pia anapeleka chuma kwamba mwenye jukumu na mwenye dhamana ya kuilinda brandi ya klabu yetu ni yule ambaye ni mwanachama wetu. Yani katika wale wanachama 18,000 wale ndio wana dhamana ya kuilinda brandi yao, akiwa na maana ya kwamba watu walivujisha. Na wewe ni shahidi, wakati wanajiandaa kuitambulisha ile jezi, baada ya kuitambulisha hapo hapo Buguruni Sheli Buza kote kule, jezi ikaanza kuuzwa 13,000. Wewe ni shahidi, ulipita ukaangalia na jezi ni ile ile. Mimi kabla ya kuitambulisha ile jezi nilitoa hadi ya milioni 1 kwamba yeyote atakayeona jezi imetofautiana na ile iliyovuja aje achukue milioni 1, lakini pesa ameshindwa kuila kwa sababu jezi ni ile ile. Unaweza ukaona namna ambavyo mbunifu wa ile jezi amekuja na utofauti, anakuja na waletea fuvu jamani, mpaka fuvu mpaka fuvu jamani, mnaleta hapo. Ndo naanza kuamini kwa nini watu walikwenda kuweka kilio kwenye kaburi la mtu. Na ukishaona Waswahili wanakuambia, ukishaona mtu amefikia hatua ya kwenda kulia kwenye makaburi ya watu waliotangulia mbele ya haki, ujue tayari mwisho huu ni mbaya. Hawa watu wanakuelekea ni kubaya. Yaani mtu kwenda kulia kwenye kaburi la mtu, yaani ujue kwamba ni kubaya. Wanatakiwa wajitafakari ni wapi ambapo wamekosea. Kwanza nidhamu ya uongozi, viongozi wawe na nidhamu. Viongozi wanatakiwa watambue mpira ni pesa. Toa fedha zako uende ukanunue mchezaji. Wewe takriban wachezaji 10 wote una mkopo umepewa, mkopo umepewa, mkopo umepewa, mkopo umepewa. Alafu unategemea ukachukua ubingwa mbele ya Dar es Salaam Africans.
Haiwezekani.
Yanga ambayo Engineer Hersi ameumiza kichwa kwa kushirikiana na skauti wachache. Ali, huyu mchezaji yuko sehemu fulani, unamuonaje? Safi. Sababu Ali ana ni ukiachana na usemaji, hata elimu ya ukocha anayo. Aya, kushirikiana na wachezaji wengine, Djigui Diarra screen protector, Engineer Hersi kuna kiungo namba 8 fundi Lassine Kouma, huyu hapa. Akimwangalia kweli fundi, chukua leta. Kiazizi Stefano anamwambia naondoka mimi, lakini hili ni waachie zawadi wana Yanga na kuletea Mohamed Doumbia.
Leteni fulani.
Kwa wana Yanga tunakwenda kushuhudia Doumbia aliyekuwa Ulaya. Tunalipia vingamuzi vyetu kwa ajili ya kuangalia ligi za Ulaya. Tunamuona Doumbia akipiga zile pasi kule Ulaya, ligi za Ulaya. Leo hii tunakwenda kumshuhudia siku ya tarehe 12. Mwana Yanga usikose bwana wewe. Tarehe 12 Benjamin Mkapa tunakwenda kumuona Doumbia aliyetoka Ulaya akituonyesha pasi zake zile. Kuna zile pasi unapiga unaangalia huku, unazijua zile pasi inakwenda na inafika salama. Kwa hiyo Engineer Hersi anatuletea mchezaji kama huyu.
Kizinga, hapo hapo kwenye Septemba 12 kwenye tamasha la siku ya wananchi. Wanasema kwamba tamasha lenu litakwenda kupoteza mvuto kwa maana wachezaji wenu tayari wameshaonekana kwenye mchezo wa kirafiki, tofauti na wao ambao mashabiki wao wanasubiri kwa hamu kuwaona wachezaji wao siku hiyo.
Kama kuna sehemu ambayo nikwambie na nikuhakikishie, wana Yanga mpaka sasa hivi wako kwenye foleni ya kuendelea kukata tiketi, ni kwenye tamasha hili la tarehe 12. Mwana Yanga yoyote atakayekosa tamasha hili la tarehe 12 utakuwa umejilaumu sana, hutakuja kuipata tena kama hii, kwa sababu ni siku ya sikukuu ya wanayanga wote duniani. Tutakutana pale Benjamin Mkapa. Mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja, hujamuona Shabalala, hujamuona Clement Mzize, hujamuona Dickson Job, hujamuona Ibrahim Bacca, hujamuona Shehani, hujamuona Mudathir Yahya Abasi. Wao walikuwa kwenye timu ya taifa. Hawa watu Rwanda hawakwenda. Na taarifa nilizonazo kule Rwanda, kocha hakufungua ile booster inayotakiwa. Walikuwa wanacheza tu kama mazoezi, lakini tunakwenda kuwashuhudia. Mimi nikwambie mwitikio wa wanayanga mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, wanaendelea kukata tiketi zao. Mpaka sasa hivi tiketi ya juu kabisa wewe unaijua, sold out ile pale. Sasa tunaanza kushuka hapa chini kwenye mzunguko. Wanayanga wanaendelea kukata, wanalipia. Saizi lipia tu mtandaoni zimeshakwenda. Wewe popote wewe nenda kwenye vituo kalipia tiketi yako. Mzunguko tujaze kote kote tujaze. Kwa namna ambavyo tuna timu msimu huu, timu ambayo imeandaliwa na viongozi wetu. Kwanza ukumbuke Dar es Salaam Young Africans tunamfunga Simba, katika kikosi chetu aliondoka mchezaji mmoja.
Aucho tu basi. Kwa hiyo ina maana hata tukikutana nao tarehe 16 tukitumia timu ya zamani tunawapiga kwa sababu hakika tunao.
Wanasema Yanga mnasakamwa, mna roho mbaya, mmeshindwa kumwacha Clement Mzize aende akatafute changamoto mpya, hali ya kuwa binafsi moyo wake ulikuwa umeridhia kuondoka ndani ya klabu yenu. Kwa hiyo kwa msimu huu atakwenda kucheza chini ya kiwango, kwa maana yeye alitaka kuondoka, lakini viongozi wameshinikiza aendelee kusalia.
Mzize akiondoka Dar es Salaam Young Africans akienda huku anakokwenda, Dar es Salaam Young Africans anapata nini?
Akiuzwa Yanga inafaidika, inaingiza hela.
Inafaidika kwa kupata pesa, si ndio? Na akienda kule pia atakuwa faida kwake na kule anakokwenda. Labda nikuulize wewe ndugu mtangazaji, ni nani ambaye hapendi vitu vizuri? Wewe upendi vitu vizuri?
Hakuna, napenda.
Kwa hiyo hata sisi tunapenda vitu vizuri. Kwa hiyo tumeona thamani ya Clement Mzize, tumuongeze kile anachokihitaji ili asalie kubaki, kwa sababu hata sisi mali nzuri tunahitaji. Lakini kitu nilichokuja kugundua zaidi, upande wa pili Makolo walikuwa wanashinikiza sana aondoke. Wao walikuwa ujiulize kwa nini walikuwa wanashinikiza. Mpaka msemaji wao alisema alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, kijana sasa amepata timu. Maskini ya Mungu hakujua kama Ally Kamwe kawaingiza kwenye mtego. Kwamba ofa nono imekubaliwa na yeye akaingia kwenye nini? Kwenye mfumo. Kwa ule ni mtego ambao Ali aliutengeneza ili kuwanasa wale wote ambao wako chini na nyuma ya Mzize, wanaotiatia wanaokoleza koleza moto, tukaja tukawapata. Wewe nikwambie kitu kimoja, Clement Mzize ni mali halali ya Dar es Salaam Young Africans. Wewe ambaye unaona kwamba Clement Mzize ameonewa, amebaniwa, naomba tukwambie mpira ni biashara. Kitu kizuri hata sisi tunakitaka, lakini kitu kingine hawa waliokuwa wanachochea chochea moto, wanachochea chochea kuni ni uoga tu, kwa sababu walikuwa wanajua Clement Mzize akiondoka watapata uafadhali, kwa sababu ndo mtu ambaye amekuwa hatari sana kwao. Hawajui kama kuna watu wengine wamekuja kama kina Boei, Musa Barakonte, umeelewa bana, wamekuja wachezaji moto sana na hatari ambao watakwenda kuwafanya vibaya tarehe 16. Kwa hiyo nikwambie kwamba wewe ambaye ulikuwa unasema Clement Mzize kafanyiwa maboresho, yupo sana, ataendelea kuwasumbua na ana kiu sana, kwa sababu anataka kuandika historia katika wachezaji ambao wamewafunga sana Simba, naye aingie kama mzawa. Kwa hiyo yupo sana, ataendelea kuwashughulikia vizuri sana.
Unaamini kwamba Yanga Afrika mmepuyanga kumwacha Khalid Aucho ambaye ametimkia kwenye kikosi cha Singida Black Stars?
Hapana, siamini. Siamini. Dar es Salaam Young Africans chini ya management wako vizuri. Wako vizuri sana katika kuandaa timu. Kila mchezaji tunatambua uwepo wa Daktari Khalid Aucho, thamani yake ni kubwa, ni kiungo fundi, ni kiungo mzuri sana. Lakini viongozi wetu kile walichoamua kuhusu yule mchezaji sisi tumeridhika nacho, kwa sababu kwa namna ambavyo wewe ni shahidi, kuna wakati Daktari Khalid Aucho alikuwa na injury, timu ilikuwa ifanye vizuri, ilikuwa inafanya vizuri na tulikuwa tunashinda goli za kutosha tu. Kwa hiyo uwepo wake tunaukubali na kuheshimu kwamba ulikuwa ni mzuri na alikuwa mchezaji mzuri. Lakini kama viongozi wanaona hapa ilipofikia inatosha, ikawapendeza wao kumuacha na yeye akaridhia kuachwa, basi ni kitu kizuri tu kwa faida ya klabu na kwa faida ya mchezaji. Yeah.
Ratiba ya ligi kuu tayari imeshatoka na mechi yenu ya kwanza mtakuwa nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar ambao wamerejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Unataraji kuona mchezo wa aina gani ikiwa ndo mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi?
Nataraji kuona mchezo mzuri sana, na mimi kama nahodha wa mashabiki sitachoka katika hili. Naomba nitumie nafasi hii kupitia Manara kufikishia ujumbe viongozi wetu wa bodi ya ligi, viongozi wetu wa TFF, wale wote mnaosimamia mpira. Jamani, kila wanasema unapojikwaa, pale unapojikwaa ndo unapoangalia kwamba hapa tatizo nimelipatia wapi. Msimu uliomalizika, nendeni mkayaangalie mapungufu makubwa yaliyotokea. Yalikuwa makubwa mno kiasi kwamba ikafikia hatua tukaenda sasa mpaka kuvisumbua vyombo vyetu ambavyo vinatusimamia vya ngazi za juu, ikiwemo mpaka Mheshimiwa Rais, mpaka tumekwenda kule. Yani hapa kuna kitu hakikuwa sawa. Kwa hiyo tuwaombe viongozi wetu waende wakaangalie kila sehemu ambayo haitakuwa njema, kila sehemu ambayo itakuwa ina tatizo. Mimi nimewashauri, hakuna eneo ambalo linakuwa ni la kwanza kulaumiwa kama eneo la marefari. Umeelewa? Eneo la marefari ni eneo ambalo limekuwa linapigiwa kelele sana. Na hii lazima tuwe wa kweli. Mara nyingi marefari wale ukikukaa nao chini ukizungumza nao wanakuambia changamoto, lakini ukiwapa kipaza hawawezi kuzungumza. Wao wanakuambia changamoto yao kubwa ni kwenye eneo la kipato, eneo la posho. Tumewaambia hakikisheni mnaboresha eneo la posho, vinginevyo tutaenda kushuhudia marefari wengi wakiingia kifungoni, tukaja tukakosa marefari ambao watakuwa bora. Lakini pia nafasi hii tuambie marefari Wazungumze mapendekezo yao yafike. Tunahitaji tuboreshewe na sisi. Kama ikiwapendeza zaidi, wapo wadhamini wengi sana, kamateni wadhamini, wekeni hapo wadhamini hata marefali. Kwani refali wana jezi zao? Ukitaja kampuni yoyote ije pale iweze kuinvest pale, inaweka vizuri sana kwa lengo la kuwasaidia wa marefali. Kwa mimi naamini kama watakuwa wamenyoka, timu ya Mashujaa itafurahi, haitaonewa.
Mtibwa.
Nazungumzia Mashujaa. Mwisho wa reli huko ndio nyumbani huko ujue. Mwisho wa reli Watanganyika wote watafurahi kuona kwamba timu yao sasa inakwenda pale KMC inacheza mchezo wake, dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano wanapata goli. Halafu baada ya hapo mpaka dakika ya 90 full time Mashujaa moja, Kolo hajapata chochote. Hakuna cha penati, hakuna cha nini, refari yuko fair vizuri sana. Basi hapo mimi naona itakuwa ni safi burudani. Lakini unamuona kabisa mchezaji tabia zake unazifahamu, ni mbovu, ana utovu wa nidhamu. Alafu baadaye huyo mchezaji anakuja kuyafanya, unashindwa kumwadhibu kwa sababu tu unamuona yuko upande wa ubaya ubwela, ubaya ubwela season 2 unakuingia. Kwa hiyo marefari wajihadhari sana, wajihadhari kabisa, wasije wakaruhusu ubaya ubwela season 2 ikawaingia, ni mbaya zaidi.
Mimi nataka tumalize. Jana wakati wa uzinduzi wa jezi za mtani, kuna kauli ilitoka kwamba Yanga mmekuwa ni waigaji wa kila kitu wanachokifanya wao na nyinyi mnapita kwenye njia zao. Unaamini kwamba nyinyi mnapita kwenye njia zao wao?
Zipi hizo njia ambazo tunazipita sisi?
Kama walichokifanya jana imekuwa ni tofauti, nyinyi mmetambulisha jezi zenu kupitia mitandao ya kijamii, matarajio yao ni kuwaona na nyinyi msimu ujao mnaandaa hafla ya kuandaa uzi wenu.
Waambie sisi hatupiti njia zao, kwamba wao walivyoandaa kwa kuandaa sherehe ya uzinduzi wa jezi kwamba na sisi tupite vile. Hatuwezi sisi kupita kitu kama hicho. Wewe muangalie yule aliyokuwa anazungumza kauli hizo, yeye mwenyewe hatakiwi. Nani anayemtaka yule mwenyekiti? Mwenyekiti anaongoza. Na nikwambie kitu kimoja, na kupitia Manara hii niwaambie, mimi kama nahodha wa mashabiki nimepokea taarifa ya mshabiki na mwanachama wa ile timu Dr. Mohamed Mo amezuiliwa jana kuingia katika hafla na ana haki ya kuingia kwenye shughuli ile ya uzinduzi, kwa sababu miongoni mwa mashabiki na wanachama ambao wamekuwa wakinunua jezi sana ni pamoja na yeye. Kazuiliwa asiingie ndani mule na ana haki ya kuingia. Kwa hiyo kitendo kama hichi sio kizuri. Acheni mtu awakosoe pale mnapotakiwa kukosolewa kwa madhaifu mliokuwa nayo. Hilo ni jambo hilo, lakini katika upande wa kuiga, msahau kwamba sisi tutakuja kuiga mnachokifanya nini. Sasa labda nikuulize, Yanga anajifunza nini kwake? Yaani mtu ambaye katika ligi ya ndani tunakushinda vikombe, si ndio? Yaani vikombe vya ndani tumekushinda mara nyingi, tumekuacha mbali kwenye eneo la vikombe. Eneo la wanachama na mashabiki, eneo la wanachama, wewe una watu 18,000, Yanga anaitafuta milioni. Tumekuacha mbali, si umeelewa? Haya, kwenye eneo la jezi, GSM ana dunia yake kwenye eneo la jezi toka alivyoanza kutoa. Umeelewa? Mpaka hivi ninavyozungumza na wewe, wamekuwa wanafanya mazungumzo na Sheria Ngowi wamchukue ili akatengeneze jezi iliyokuwa bora kama hii hapa, kwamba wewe ndio umekuwa unafyatua uzi bora wa kumpa jeuri GSM, tukuchukua tukulete huku. Nacho kwambia mimi, kwa nini wamefanya hivyo? Kwa sababu ya ubora wa GSM namna alivyofanya. Kwa hiyo tuambie, sahau kuhusu sisi kujifunza kwenu. Hatuwezi kujifunza kwa timu mbovu, hatuwezi kujifunza kwa watu ambao wamejaza makorokoro. Hivi ile jezi umeiona? Ina vitu karibia 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 huku huku. Alafu 9 imeongezeka iko hapa, wanakuambia eti uskani. Kweli? Yaani umeona kwamba kupoteza ule mjadala wa kwamba jezi imevuja, uambie tunaskani.
Mimi nakushukuru mwanangu.
Asante sana, nashukuru sana.
Kizinga, shabiki wa wananchi Young Africans ambaye pia ni nahodha wa mashabiki wa Young Africa, tukizungumza naye hapa kuhusiana na jezi zao mpya, lakini jezi za watani kubwa pia ametoa neno lake kuelekea siku ya Septemba 12 ambapo ni siku ya kilele cha mwananchi, lakini Septemba 16 ni dabi ya Kariakoo ambapo amesema mtani atakwenda kupasuka mara ya sita. Langu jina ni Umu Mdoe, mwamuzi wa mchezo pia unaweza ukaniita hivyo. Nyuma ya kamera yupo Chuda 99. Hii ni Manara TV, endelea kusubscribe, kucomment pamoja na kulike.